Kitu direct kutoka wapi? Kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wengi wanatushindwa, na hata ukipanga mipango yako haitafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sisi kama kuna vitu vinatokea, chochote kinachotokea kwetu sisi tunajifunza. Kwa hiyo kwambia sisi Biblia inasema sisi hatuchelewi wala hatuwahi. Sikiliza, kinachotokea tukiletewa majaribu, yale majaribu yakinapoendelea kwetu, jinsi sisi tusivyoelewa upesi, ndivyo jinsi tunavyopoteza muda. Lakini tukielewa upesi hatupotezi muda. Ndio maana Farao alipitiwa moyo mgumu, haleluya, ili Musa aelewe. Wakati ule Farao anatiwa moyo mgumu, Musa anatafakari, kwa nini nyoka wa Farao, Bwana asifiwe sana, haleluya, wamemezwa na nyoka wa Haruni. Unajua hata anayekusaidia Haruni alikuwa anamsaidia Musa, lakini Musa nyoka wa Haruni wakawameza nyoka wa cha. Haleluya. Wakati ule Musa ameshajifunza kwamba fimbo aliyokuwa nayo inaweza kufanya miujiza, lakini Haruni alikuwa hatambui, lakini Haruni hajatambua. Na ndio maana baba ni muhimu sana kumfuata, baba ni muhimu sana kumsikiliza. Haleluya. Maanake nguvu zake zitakuja kwako. Haleluya. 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 Kwa hiyo unapokaa tu kwenye ushaokolewa, wewe ni neno la Mungu. Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kisichofanyika. Mstari mpaka mstari wa 3, 1 mpaka 3. Sasa sisi ni neno. Unapobaki kwenye neno unaweza kuwa ni mjinga. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Lazima uwe na maarifa. Lazima ujiulize. Nilikuwa pale nyuma nimekaa pale nikamwambia Mungu, why? Why sioni watu? Akamwambia Freddy, don't worry. Panua hema. Watu wako hivyo, lakini natakiwa mpanue hema. Na napata hela, najenga, mimi naongeza. Haleluya. Si kati. Si juu yangu kujua saa. Ongeza hema. Kaambia tapata, akasema analeta mtu. Bwana sasa. Na akileta nimeshapewa ramani ile siku ile naongeza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nataka uelewe. Inawezekana, sikiliza, ni hapa niko juu. Hapa siko hapa chini. Hapa nina mawasiliano yangu mimi na Mungu. Siko hapa duniani, mimi sipo. Wewe kama upo wewe upo hapo, mimi sipo hapa. Nikirudi hapa tunaongea mambo ya kawaida. Tunaweza tukafanya chochote. Lakini ikiwa huku juu hatuwezi kufanya chochote. Mapenzi yangu yote kwa nani? Pigie Bwana makofi kama unapenda. Naongea na nyinyi hapa, nataka utoke, yani, upate chembe kidogo tu ili uweze kutambua wewe ni mtu wa namna gani. Bwana asifiwe sana. Kujazwa Roho Mtakatifu ni kiwango cha uungu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Roho msaidizi Yesu anasema siwachi yatima. Unajua mtu anayeachwa yatima hana baba, hana mama. Katika Biblia aliyekuwa mfano mwema ni Melkizedeki. Na Melkizedeki kimfuatilizia, kisoma kule kwenye Waebrania, ni Yesu Kristo. Yesu Kristo hana baba hapa. Yusufu sio babake. Babake ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Na babake huyo Roho Mtakatifu haonekani kwa haya macho. Na Mungu ni Roho aliyemleta Yesu duniani, haonekani kwa macho haya. Bwana asifiwe sana. Hana baba, hana mama. Na mama yake aliyemleta alikuja kuchukua tu nyama ili asiharibu uzao, kazi yake mikono yake. Anasema hana mwisho wala hana mwanzo. Hana umbo. Haleluya. Haleluya. Na hafananishwi na chochote. Anakaa kwenye mwili wa Yesu ili kutimiza yale aliyoitiwa hapa duniani. Kasome kitabu cha Ibrania 11 Ufunuo, utajua Melkizedeki ni nani. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa.
Mchana haonekani kwa macho haya na kazi zake hazitasimiki. Ndio maana wakituloga wanatuloga sisi, lakini kumbe yupo aliye ndani asiyelogwa. Unajua mimi ninapopita hivi najifunza vitu vingi sana. Na mwingine anamsalimia naye anaangalia pembeni. Mwingine anakuona hivi anakuangalia kabisa, anaangalia. Kwani mimi mjomba wako? Hata usinisalimu. Sina shida. Unakataa kitu chema. Iko siku utajua mimi ni mtu mwema. Iko siku utajua huyu ni mwana wa Mungu. Iko siku utajua unaponifuata utaenda wapi. Iko siku utajua. Tafikiri amekutia ugoro. Mimi sikujia, sijali, hujaniumba wewe, hujaniokoa wewe, hunijui nilikotoka, hujui mamangu nani, hujui babangu nani, ulimuona wapi hujui. Mwingine, maana Yesu ni msaidizi wetu. Bwana asifiwe sana kwa kila jambo. Ndio maana unapotaka kuingia kwenye vita, mwambie Yesu jemedari mkuu, niongoze, nisimamie. Ngoja nikupe siri. Nataka nikwambie kitu kikubwa sana leo. Kuna mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Miaka 12 damu inatoka. Hakuna msaada kwake. Ilianza dakika moja na sekunde moja, akapigwa na mapepo, mapepo yakikuingilia na kupiga dakika moja, sekunde moja, lakini atakutesa kwa miaka mingi hata 12 ikafika. Anateseka kwa miaka mingi, lakini akajua yuko Yesu asiyeshindwa na damu, asiyeshindwa na lolote. Yuko Yesu. Labda amesema utakufa maskini, labda amesema hautaolewa, labda amesema hautajenga, labda amesema wewe ni fukara. Na wewe nisikilize, kama yule mwanamke, labda watakususa wote, labda wote watakutema mate. Usivuke hapo ulipo, nguvu ya Bwana iko juu yako. Mahali uliposhindwa katika kifo, mauti iliyokupata katika ulimwengu wa roho kwa huwezi kuvuka. Siku ya leo kuna badiliko, siku ya leo kuna kuinuka tena. Mungu akuinue tena na damu yako na mateso yako yakauke. Nataka uelewe, kuongozwa na Mungu ni kazi kubwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka uelewe ndugu yangu. Rafiki, na Mungu anasema na mimi kitu. Kama yuko rafiki, kuna ndugu, hakuachi kwenye tatizo. Ukiwa na dhiki uko naye, ukiwa na tabu uko naye. Ninaona moto, moto, moto uondoke. Mpende huyo mtu, mfurahie. Nikotobosha na baba. Iko kupapata pata. Iko sasa baba. Huyu ni ndugu yako. Nasikia fire, I like fire so much. Nataka nikwambie kuna mtu hapa namwambia, kama unaye ndugu, kama unaye rafiki, kama una mtu ulikutana naye njiani, sikiliza, yuko yule mtu alipigwa na wanyang'anyi, akaachwa barabarani, wakapita makuhani, wakapita wakuu wa dini, lakini mtu mmoja akapita akamweka kwenye punda yake. Hebu simama huko kwenye punda ya mtu ukafikie kule unakwenda. Ikitobosaka, ikoposikitobosaka, ikotokosaka rababa, ribashaka katakabashanda, katika jina la Yesu. Nataka uelewe.
Ukikwazwa, ukikwazika, basi sana utaanza kufikiria vitu vibaya. Kwa hiyo unaziba nafasi ya Roho wa Mungu kutenda kazi. Usipovifisha, yani kuviunguza. Bwana asifiwe sana. Mimi ndio maana sijali. Kifikia nikiumia sana, fikia mahali nasema Mungu, don't worry, don't worry. Hallelujah. Never mind. Hallelujah. Ninaangusha chini. Naita mawazo ya kimungu kwangu. I'm going fresh mind. Na fresh mind yangu. Napuuza. Hallelujah. Na silaha yangu kubwa ni kunyamaza. Na sasa kukuangalia, maana kuangalia pia nitapata kitu. Kwa hiyo nageuza uso wangu. Hata Mungu ukimuuza anakugeuzia uso, hataki kuangalia. Basi sasa mtu yote aliyekuuza ukimwangalia roho atonge. Ambie kufundishwa mambo. Na msimu wote nitakaoenda nikifundisha watashangaa. Mtu akiniuza sitaki kumgeuzia sura yangu. Basi sitaki kuona sura yake. Nageuza sura yangu. Sasa nikimwangalia nitasema kitu. Naharibu ile njia yangu hapo. Fahamu tunaongozwa na Roho wa Mungu. Ina maana akili zetu hazina matu. Unaweza ukapitishwa mahali pa unajua Mungu nikulia kuuliza. Bwana asifiwe sana. Si umemwona huyo? Natoa mfano, sawa? Roho wa Mungu. Sasa kama ameletwa na Roho wa Mungu kufanya nini? Roho wa Mungu anajua? Anajua. Sasa asipojua atakuwa kikwazo. Na akiwa kikwazo analetea mimi mtihani. Maana nakwazika naye anakwazi. Wale wake wakwazae na akwazika. Kwa hiyo badala sisi ya kwenda mbele tunavutana. Unapoenda kwa mtumishi au unapokaa na mtu yoyote, yachunguze haya maneno nakuambia leo. Inawezekana ukapoteza muda wako mwingi, usiwe kikwazo. Angusha, fisha mind yako na tabia zako ziache. Omba Mungu, mwambie na udhaifu 1 2 3. Naomba nisiuonyeshe kwa huyu mtumishi. Na Mungu ukiomba ni muhimu, atafanya. Lakini sasa unang'ang'ania tabia zako. Yaani unang'ang'ania mtumishi aendane na tabia zako. Ni ile ya past tense ya kugusa, yani unafanya kwa vitendo na huku uko roho. Ndio maana mko hapa ndani. Tofauti na watu wote, na nimetoa mfano hao, Bwana asifiwe sana. Lakini ikiwa hutambui, anasema mtakufa kifo cha mwili. Bwana asifiwe sana. Kama hutafisha, kama mstari wa 13, kama hutafisha matendo ya mwili. Break mind yako ni lazima uitambue. Usiwe, yani kuna mwingine anataka ujinga wake. Fahamu, mimi nimeshapitishwa huko. Maana mimi nimekaa na watumishi. Sio kwamba wewe ndio unaanza kukaa na mimi. Mimi nimekaa na watumishi. Nishakaa na watumishi mpaka wa kike nikaa nao. Mama nani nakwambia kafue hizi nguo zangu na chupi zimo ndani. Na hakufua. Si ametoa. Na umeshaweka kwenye maji. So what? Bwana sasa. Wewe ile mtumwa. Kuna kitu Mungu anataka aachilie kwa. Unatakiwa kutii ufue kidogo. Na wengine husemi. Natoa mifano kwa hawa huku ndani. Nyinyi siwajui. Afadhali hawa nawaona. Nyinyi labda huko ni balaa. Sifanye hapa kama ndunguli hapa. Nyinyi pengine huko ni balaa. Hata kwa wazazi wenu ni shida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Angalia mawazo yako yatakuacha usijae Roho Mtakatifu. Utanena kwa lugha lakini mashimo ya kupigwa unanielewa? Na kama huelewi, yani kama hutaelewa, hata kama hujaenda shule Ngumbalo, utanielewa tu. Kwa sababu niliombea moyo wangu. Mwingine, haleluya. Ndio maana kwenye Ufunuo kule Mungu anasema nitaita kila jamii, kila lugha, kila taifa.
Sasa wewe wa lugha ya Kihehe mfano umeitwa, umekutana na lugha ya Kisambaa. Lazima dolphin zenu lazima sasa zikikumbana lazima zianze kufundishika, si ndio? Kumbe wewe sasa unakuwa na macho ya kuangalia na macho ya kujifunza na macho ya kuweza kuelewa huyu mtu akigeuza macho hivi anataka nini. Angalia shule iliyokuwa ngumu. Unajua si ni shule ngumu tu. Huyu ni Mchaga, huyu ni Mkuria, huyu ni Mhehe, huyu ni Mnyiramba, mimi ni Msambaa. Sema sasa. Wewe twende, mnasemaje?